A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu waandishi wa habari, mbele yenu ni wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama. Tumekuiteni leo hii tarehe 6 mwezi wa 4 2026 kwa lengo la tasnia yenu ya kufikisha maelezo na fikra mbalimbali kwa wananchi. Tukiwa ni wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, tunafahamu sote kwamba ulimwengu hivi sasa unapitia mgogoro mkubwa sana, na ni mgogoro wa Mashariki ya Kati, kati ya vita inayoendelea ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Mgogoro huo unachukua sura tofauti tofauti na umekuwa na athari nyingi sana ambazo zinaripotiwa kila siku kwa kupitia vyombo vya habari na zinashuhudiwa na wengi walimwengu katika maeneo yetu. Miongoni mwa athari hizo, kwanza ni vile vifo ambavyo vinatokea kule na uharibifu wa mali. Lakini miongoni mwa athari hizo tumeanza kuziona katika nchi yetu hii ya Tanzania ya kuanza kupanda bei ya mafuta, petroli ambayo ni nyenzo muhimu sana, na vile vile upandaji huo unasababisha upandaji wa mahitaji mbalimbali ya wanadamu katika nchi yetu, jambo ambalo ni athari, na jambo hili linaweza likaleta athari mbalimbali katika jamii yetu. Sisi kama wanawazuoni tumeona ni vizuri tukuiteni ili tuwe na neno la maelekezo, ushauri na kuwaambia wananchi na pia kuambia viongozi wetu watukufu, wasikilizaji wapendwa, ili waweze kuwa na kufahamu nini wanazuoni wanasema katika jambo kama hili, katika neno ambalo tunaamini litakuwa ni faraja na litaleta utulivu na mwelekeo mzuri katika kulielekea ama kulikabili jambo hili ambalo linaloendelea hivi sasa katika Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hivi sasa namkaribisha mbele yenu Sheikh Ibrahim Ghulam ambaye ni msemaji wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania ili atoe tamko ambalo tamko hilo ndilo neno la wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama. Karibuni sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama. Tamko la Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama kwa umma. Mtazamo wa Haia wa hali ya vita Mashariki ya Kati na athari zake. Haki, ubinadamu na wajibu wetu katika nyakati za migogoro ya dunia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wa dini na Watanzania wenzangu kwa ujumla, leo tunasimama mbele yenu katika kipindi hiki kigumu na nyeti sana katika historia ya dunia. Tunashuhudia mivutano mikubwa ya kisiasa, ya kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati, eneo ambalo si tu lina umuhimu wa kidini kwa mabilioni ya watu, bali pia ni muhimili wa uchumi wa dunia, hasa katika suala la nishati. Mzozo huu si wa kawaida, ni mzozo unaogusa maslahi ya mataifa makubwa, unahusisha siasa za nguvu, uchumi wa kimataifa na hata mitazamo ya kidini na kimadhehebu. Lakini jambo la kusikitisha zaidi Ni namna ambavyo tafsiri zake zinavyotofautiana. Wapo wanaoangalia mzozo huu au vita hivi kwa jicho la dini, wengine kwa jicho la madhehebu, wengine kwa maslahi ya kisiasa na wengine kwa ushabiki usio na msingi wowote wa kielimu. Katika hali kama hii, tunakumbushwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuelezea katika Surat Al-Anfal pale aliposema, ogopeni fitna ambayo haitowapata wale waliodhulumu peke yao miongoni mwenu, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasa. Aya hii inatufundisha ukweli mkubwa sana kwamba fitna inapokuja haichagui, inaweza kuwaathiri wote, hata wasiokuwa na hatia. Tunazungumza nanyi leo hii katika wakati ambapo dunia inapitia kipindi hiki kigumu na nyeti sana, kipindi ambacho mivutano ya kisiasa na kijeshi imeongezeka na athari zake zimeanza kuvuka mipaka ya maeneo husika na kuathiri mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu duniani. Ni muhimu tukaanza kwa kuweka wazi ukweli. Migogoro ya dunia haibaki katika mipaka yake. Huanzia katika ramani za kimataifa, lakini huishia katika maisha halisi ya wananchi, ikiathiri uchumi, ustawi wa jamii na utulivu wa mataifa. Na Tanzania kama sehemu ya jumuiya ya kimataifa haiwezi kujitenga na athari hizi. Moja, msimamo wa kimaadili, thamani ya maisha ya mwanadamu. Ndugu wananchi, kabla ya siasa, kabla ya uchumi, kabla ya mikakati ya kijeshi, kuna jambo moja ambalo halipaswi kusahaulika: thamani ya uhai wa mwanadamu. Katika migogoro hii inayoendelea, hasara kubwa kabisa si ushindi wala kushindwa kwa upande wowote, bali ni kupotea kwa maisha ya binadamu wasiokuwa na hatia kwa pande zote mbili. Watoto, wanawake, wazee, watu ambao hawana nafasi katika maamuzi ya vita, ndio wanaobeba mzigo mkubwa wa matokeo yake. Uislamu unatufundisha kwa uwazi kwa kusema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, min ajli dhalika katabna ala bani israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Maana kwa sababu hiyo tuliwaandikia wana wa Israeli kwamba yeyote atakayemuua mtu bila sababu ya kulipiza kisasi cha mauaji au kufanya uharibifu katika ardhi, basi ni kama kwamba amewaua watu wote, na yote atakayemuokoa kuhuisha mtu mmoja, basi ni kama kwamba ameokoa watu wote. Surat Al-Maida aya ya 32. Kwa msingi huu, msimamo wetu sisi wanazuoni wa Kiislamu ni wazi. Tunathamini uhai wa kila mwanadamu na tunapinga dhulma bila upendeleo. Mbili, mgogoro wa dunia na ukosefu wa mizani ya haki. Ndugu zangu waandishi, katika hali ya sasa kuna jambo linalotia huzuni kubwa. Dunia inaonekana kukosa muamuzi wa haki katika migogoro kama hii. Taifa au taasisi ambazo zilitarajiwa kuwa wasuluhishi, baadhi zimejihusisha moja kwa moja katika mivutano. Baadhi zimechukua misimamo ya upendeleo na nyingine zimekaa kimya kama kwamba hazihusiki. Hali hii inazalisha hatari kubwa. Pale ambapo haki haipati sauti yake ya kweli, dhulma hupata nafasi ya kuenea. Kwa hiyo ni wajibu wa jamii yenye maadili, taasisi za dini na vyombo vya habari kusimama na kusema ukweli kwa hekima, kwa uadilifu na kwa uwajibikaji. Tatu, tahadhari ya kimkakati. Hofu ya kuenea kwa mgogoro. Ndugu wananchi, tunakabiliwa pia na hatari nyingine ya kimkakati. Uwezekano wa migogoro hii kubadilika na kuhamishwa kutoka vita vya mataifa kwenda katika vita vya ndani ya jamii.
Historia inatuonesha kwamba pale ambapo migogoro ya kimataifa inashindwa kutatuliwa kwa njia ya moja kwa moja, mara nyingi hugeuzwa kuwa migawanyiko ya ndani kwa misingi ya dini, kabila au itikadi. Hili ni jambo ambalo halipasi kubezwa, kwa sababu moto unapowashwa katika eneo moja la dunia, athari zake huweza kusambaa kwa njia zisizotarajiwa, na kwa hiyo ni wajibu wetu kuchukua tahadhari mapema. Nne, athari za kiuchumi na kijamii kwa Tanzania. Ndugu wananchi, migogoro hii ya kimataifa tayari imeanza kuonyesha athari zake kwa uchumi wa dunia na bila shaka kwa uchumi wetu hapa Tanzania. Tunashuhudia kupanda kwa bei ya mafuta duniani kote, kuongezeka kwa gharama za usafirishaji, kupanda kwa bei za bidhaa masokoni, kupanda kwa bei za pembejeo za kilimo hususan mbolea, na hatimaye kupungua kwa uwezo wa wananchi kumudu gharama za maisha. Hali hii inaathiri moja kwa moja sekta zote: mkulima, mfanyabiashara, mfanyakazi na familia za kawaida. Kwa hiyo ni muhimu tukatambua ukweli huu. Vita na mizozo zina athari za moja kwa moja kwa maisha ya kila siku ya Mtanzania. Wito wa kisera kwa serikali. Katika hali kama hii, wajibu wa uongozi huwa mkubwa zaidi. Ni muhimu kwa serikali kuendelea kuchukua hatua madhubuti na za haraka ili kupunguza mzigo kwa wananchi. Tunashauri kwa heshima na kwa maslahi ya taifa kuangalia uwezekano wa kupunguza au kuondoa baadhi ya kodi na tozo zinazoathiri moja kwa moja gharama za mafuta kama ambavyo mataifa mengine yamefanya katika nyakati za dharura, ili kupunguza mnyororo wa athari kwa bidhaa nyingine. Kuangalia kwa makini bei ya mbolea na pembejeo za kilimo, na pale inapowezekana kuanzisha au kuimarisha mfumo wa ruzuku. Tunayo mifano hai katika historia yetu ya karibuni. Katika kipindi cha janga la Uviko 19, serikali ilichukua hatua mahususi za kupunguza athari za kiuchumi kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na hatua za kisera zilizolenga kulinda uchumi wa ndani na ustawi wa jamii. Hivyo basi, uzoefu huo unaweza kuwa msingi mzuri wa kuchukua hatua tena katika mazingira haya ya sasa. Tano, wito kwa vyombo vya habari, uwajibikaji na hekima. Ndugu waandishi wa habari, katika nyakati kama hizi jukumu lenu ni kubwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Ninyi ni walinzi wa ukweli, wasambazaji wa taarifa, na kwa kiasi kikubwa wajenzi wa mtazamo wa jamii. Kwa hiyo tunatoa wito mahususi: toeni taarifa kwa uhakika na uwajibikaji. Epukeni lugha za uchochezi na mgawanyiko. Hakikisheni kwamba mnajenga uelewa, si hofu. Simameni upande wa haki, lakini kwa hekima na weledi, kwa sababu taarifa inaweza kuwa chanzo cha amani au chimbuko la migogoro na machafuko. Sita, msimamo wa wanazuoni wa Kiislamu Hayatul Ulama: amani, umoja na haki. Ndugu wananchi, Tanzania imejengwa juu ya misingi muhimu ifuatayo: amani, umoja, uvumilivu na kuheshimiana. Tusiruhusu fitina za nje kuleta mgawanyiko ndani ya taifa letu, propaganda kuvuruga mshikamano wetu, au migogoro kutugeuza kuwa maadui sisi kwa sisi. Msimamo wetu ni wazi: tunasimama na haki, tunapinga dhulma, tunathamini ubinadamu. Nane, wito wa kitaifa: uvumilivu, mshikamano na dua. Ndugu wananchi, katika nyakati kama hizi za changamoto za kimataifa, tunapaswa kukumbuka kwamba nguvu ya taifa haiko tu katika uchumi au siasa, bali iko pia katika moyo wa watu wake, mshikamano wao na subira yao. Hivyo basi, Tunatoa wito kwa serikali, viongozi wa dini na wananchi wote kwa ujumla, tuendelee kuwa na uvumilivu, subira katika kipindi hiki kigumu. Tuvumiliane katika tofauti zetu kwa njia iliyo bora zaidi. Tujiepushe na maneno ya uchochezi, chuki na mgawanyiko. Tuimarishe mshikamano wa kitaifa ambao Tanzania imejulikana nao, kwa sababu katika nyakati za fitna umoja ni kinga na subira ni nguvu. Wito wa kiimani, kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, pamoja na juhudi zote za kibinadamu, hatupasi kusahau jambo moja muhimu kuu. Hakuna kimbilio la kweli isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika nyakati za misukosuko, silaha kubwa ya muumini ni dua. Hivyo basi, tunatoa wito kwa wananchi wote, tuongeze tu katika nyoyo zetu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde, atuongoze na atuondolee fitina hizi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba usalama na afya njema katika dunia na akhera. Mwenyezi Mungu, ilinde nchi yetu ya Tanzania na nchi zote za Waislamu dhidi ya fitna zilizo wazi na zilizofichika. Mwenyezi Mungu, ziunganishe nyoyo zetu na utujalie tuwe miongoni wanaopendana kwa ajili yako, na uturuzuku subira na hikima katika nyakati za shida. Mwenyezi Mungu, tuepushe na shari za vita na fitna, na utuondoshee balaa na majanga, hali ngumu ya maisha, na ulinde roho za wasiokuwa na hatia kila mahali. Mwenyezi Mungu, zirekebishe hali za dunia na usimamishe uadilifu na uondoe dhulma, ujalie amani itawale baina ya watu. Hakika wewe Mwenyezi Mungu husikia hakika wewe mwenye kusikia na uliye karibu na mwenye kuitikia maombi. Ndugu wananchi, kwa pamoja, kwa dua, kwa subira na kwa mshikamano, tunaweza kulinda taifa letu dhidi ya madhara ya fitina hizi. Tanzania ni yetu sote na ni wajibu wetu sote kuilinda. Mwenyezi Mungu atusaidie, atupe nguvu ya kusimama katika haki na aendelee kuilinda nchi yetu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallama. Imetolewa na Hayatul Ulama, Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania.
Tunawashukuru ndugu zetu wanahabari kwa kuitikia wito wetu. Tunaamini kwamba mmetukirimu sana kwa hilo, lakini zaidi ya hayo mmefanya kazi kubwa sana, kwa sababu ufikishaji wa taarifa hizi tunaamini itakuwa mmetoa mchango mkubwa kwa jamii na taifa kwa jumla, kwani tungeongea sisi tukiwa hapa kwenye eneo hili, taarifa zingeishia kwenye kuta za jengo hili, lakini zitafika mbali, na inshallah kwa nia njema tunaamini kwamba zitasaidia kupeleka uelewa sahihi kwa jamii, kwa sababu ni jambo ambalo kama mnavyoona watu wamekuwa wakioneshana vidole, lakini ni jambo ambalo limegusa dunia nzima kama tulivyosema katika tamko letu. Kama bei za mafuta hata Saudi Arabia zimepanda, karibu dunia nzima, lakini jamii inahitaji kuelekezwa. Lakini pia kwenye hilo hilo hata wenzetu wenye mamlaka wavumilie ikitokea kuwa watasikia yasiyofaa kwa baadhi yetu, manake wapo baadhi ya Watanzania wanadhani kwamba tuko kwenye kisiwa, kwamba labda nchi inaweza kukwepa athari za jambo hili. Ni jambo ambalo halikwepeki. Kwa hivyo pale itapotokea hivyo, serikali ijue kwamba tupo baadhi yetu tuna uwezo mdogo wa kuelewa matatizo, ijaribu kutuelekeza kwa nini imekuwa hivi, tatizo hili tumeshindwa nini. Ni jambo ambalo ni janga. Sasa kama janga ni vyema watu wote kukumbatiana pamoja ili kuona tunafanya kitu gani, lakini nyinyi binafsi tayari mshaweka jiwe la msingi katika kuendea hayo mazuri kwa ujio wenu na kuzinukuu habari hizi ili kufika kwa jamii. Mwenyezi Mungu azibariki kazi zenu na akupeni maisha mazuri na mema haya ayajalie katika mizani yenu siku ya malipo. Shukran. Salamu alaikum warahmatullah.